Punguza sauti, kuna jambo jeusi. Na kama hapo ulipo kuna watu, basi video hii save, utaitizama baadaye. So swali nadhani unaliona, nitaeleza kwa kifupi. Tutaashumu hii ndio ile sehemu yetu, lakini kabla ya hapo tuangalie sheria zinazotumika. Sheria kuu ni mbili. Kwanza, hautakiwi kutumia nguvu, sio kubonyeza, sio kufanya kama unalima au kama unachimba kitu. Unatumia surface za mikono yako taratibu. Pili, sheria ya pili ni hutakiwi kutumia tips, yani sehemu za mbele za vidole. Unatumia hizi sehemu za humu ndani ndio ambazo ni laini na hazileti mgandamizo mkubwa. So ukishafanya kuzingatia sheria hizi mbili, tunarudi kwenye manyuva au tunarudi kwenye zile mbinu sasa zinazotumika. Mbinu ya kwanza ni kufanya kama mkasi. Unaona vidole vyangu nilivyovifanya, unahakikisha kuna utu wa kutosha, lakini unafanya kama unanyoa kwa namna hii. Nadhani hii inaonekana. So unakuwa una rub from the root then unakuja hivi, lakini direction inakuwa kama unaenda mbele, na nadhani inaonekana kwenye video. Lakini njia ya pili ni kwa kufanya kama circular motion, kama unazungusha. Make sure haugusi kwa tips za vidole, unakuwa kama unazungusha ile sehemu. Hii sehemu ya katikati inapaswa kuwa na ndio ambayo ina pointi sana sehemu ya katikati. Kwa hiyo hata wakati unafanya hivi, maana yake muda huo hizi surface za katikati ya vidole vingi ndizo ambazo zinagusa pembezoni mwa hii. Njia ya tatu ni ya kurabu kutoka juu kwenda chini, unafanya hivi. Kumbuka pia hii sio rafiki na wengi hawaipendi, lakini pia inaweza ikatumika kustimulate. Njia ya nne ni unafanya kama unapeleka mkono kulia na kushoto, kama una wipe, just like this. So hii njia kidogo ina mtafaruku kwa sababu wengi hutumia nguvu, lakini unatakiwa uzingatie pia surface za vidole, inamaanisha upande huu kwa ndani na upande huu ndio zinagusa, kwa maana ya kwamba unakuwa kama ni ile ya kwanza, lakini hii unapeleka kulia na kushoto, ambapo ukiangalia vizuri utagundua hichi kidole hiki, let's say hiki, hii middle finger inakuwa inagusa sehemu hii na kidole kingine inagusa sehemu hiyo kwa ndani. Kwa hiyo inakuwa kama unapitisha kwa ndani, just like this. Hautumii pressure, ni very slightly. Lakini pia cha muhimu kingine ni hii sehemu. Hii sehemu inaweza ikatumika, lakini hatushauri itumike kwa kidole. Tunashauri utumie mwanaume basi ndio atumie kifaa chake kufanya kama hapa. Nadhani inaonekana jinsi ambavyo natakiwa kufanya. So video hii lengo ni kuelimisha na kujibu hayo maswali, si vinginevyo. Tahadhari, tafadhali isitumie video hii kwa kufanya vitu vingine. Nimetoa elimu hii kwa maswali au vitu ambavyo nimeulizwa, na hizi ni njia ambazo zinatoa matokeo sahihi. So naruhusu comment, naruhusu kukosolewa. Kama kuna kitu ambacho wewe mtaalamu wa kupiga gitaa, wewe mwenye kiungo chako unaona hakipo sawa, basi weka kwenye comment. Ukishare makala na rafiki utakuwa umetisha. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.